Sisi sikutaki. Hadi saa hii siku hizi ndio wananipenda, wananipenda, wananipenda. Mimi unipende, sikutaki. Ati siku hizi nikifungua live lazima nipate mtu ananipenda wawili au watatu hivi. Hey, hey. Ndio maana mimi si meet watu ovyo ovyo siku hizi. Mimi ni mtu uniroge. Ni fall in love na wewe, unyang'anye pesa ya t-shirt.
Sawa, mali safi, mi nimeenda.
Wewe nenda tu, nenda kabisa. So mimi nasema hivi, mimi siwataki, siwataki wa sasa hivi mnanitaka kwa nini? Siwataki. Hey, mimi siutaki. Ndio maana hata si reply kwa DM. Mtu anaanza hi, hi, hi ya nini? Na mimi nakwambia I'm warning you guys. Uniite babe kama nisa kudinya. Kama tujadinyana don't call me motherfucking babe. Alafu one thing I want to dress. Saa hii ati yo Malisafi do this, Malisafi. Let me tell you, mimi nilifundishwa kitu moja. Ukifungua life yako kuanza kumention jina yangu you think nitakuja hapo kuargue na wewe. Niko busy. Niko busy na print t-shirt na sugua mguu ya wanawake. Sina time kukuja kupigia. Ni saa hii I think you saa hii niko free. Leo niko free, sometimes I'm supposed to give some off. So umeona hii t-shirt vile ni kali. Umeona t-shirt vile ni kali. Mimi niteseke hivi alafu kuja useme nakupenda, unanipenda, sikupendi. Nani nataka sikupendi, nani nataka kunipromote t-shirt au hoodie? Hebu kama hata kama wale watu wangu team Malisafi wale wako na roho, wale wako na roho, wale walibarikiwa kama wale walibarikiwa wakuje guest aseme oh nataka kupromote mtuma man nimekuwa na mambo. So kuja tu guys useme I want to promote you as Malisafi, just promote my brand. Au unasanulia watu watatu, viewers watatu, tuma tu guest request. Nani anataka kupromote by this? Beba tu mkono juu nitakuweka kwa guest. Beba tu mkono juu. Usikuje kwa guest. Ah, watu wanakuja, usitume kwa guest sema unanitaka. Unanitaka kwani kitambo, kwani sasa ndio umeanza kuniona? Eh? Ati nanitaka. Unanitaka mimi sikutaki, wacheni na mimi. Kwani umetumwa? Vile unatusi, natusi nani? Hoodie ni ngapi? Hoodie ni 3K. Nani? Oh, huyu anaweza nunua, wacha ni muinvite. Umeweza nunua hata mtu mmoja. Oh, Kelichi. Kelichi tuma guest. Kelichi tuma guest. Kelichi keja. By the way ni kupromote to my brand guys. Sio ati mtu akikuja kwa guest kuninunulia si ati huyu mtu anakubrag. Some people like to support people. Kelichi sikuoni kwa guest. Sikuoni kwa guest brother. Sikuoni, sijui ni kuinvite. Sikuoni kwa guest. Let me invite you. Aha. Guys, tap the screen, tap the screen, tap the screen, tap the screen. Mtu akikuja kununulia tisa, kuna mtu pia hapa. Let me invite her. Ni tuma guest request kama unataka kunipromote t-shirt or hoodie. Tuma guest request. Tuma guest request kama unataka kunipromote hoodie or t-shirt. Ngoja nimeona mtu hapa. Tuma guest request kama uko willing to help me. Ku support my brand, tuma guest request. If you are willing to support my brand, kindly send your guest request. If you are willing to support my brand, kindly send guest request. Let me accept with this one. Jokers na wajuanga, na wajua hata profile yao vile wamekaa. Let me accept with this one. Teacher,
Yes?
Mambo,
Poa sana. Uko na za mpaka za watoto?
niambie.
Uko na t-shirt za watoto?
Yeah, yeah.
Ngapi ama ni the same?
Ate?
Ni the same price.
Hapana, zita za watoto ni 800.
Na kufika Nairobi itafika after how long?
Eh, kama ni kesho kutwa.
Kuna delivery fee ama ni hizo tu?
Eh, tutalipa delivery fee.
Ngapi?
Delivery fee within Nairobi is depend na mahali huko.
Niko nini? Niko Githurai.
Eh? Aya, nitawekea kwa rider.
Githurai.
Nitakuwekea kwa rider au nitakuwekea kwa gari za Githurai.
Sawa. Ni sawa. Namba namba iko kwa bio ama?
Sawa, inamaanisha nini?
Namba iko?
Wewe guys, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Mimi nataka biashara inaisha saa hii. Usikuje hapa kuniambia namba iko kwa bio. Kuja kama uko na pesa, tuma pesa yako nikupigia oda yako uchukue t-shirt yako.
Natuma natuma pesa kwa wapi na hakuna namba?
Usikuje hapa kuchukua tendo za watu. Na
Angalia kwa bio,
Hakuna namba mahali.
namba nakupea saa hii saa hii.
namba iko kila kitu, hata anakupatia saizi ni the same.
Si ndio namuuliza.
Eh.
Ni 07 ama ni till?
Aha.
Ni till namba ama?
0704 0704
Ah, ah.
5666
Sasa triple ndio nini?
89. 07 0704 6 mara tatu 666 6 mara tatu alafu 89.
Ah, ah.
Jina ni Victor Were.
Oh. Victor,
0704 5666 89.
uko na bibi? Uko na bibi?
Eh? Ati? Sina bibi na sikutaki. Thank you mtu mamani.
Sasa sikia, umesema hunitaki, mimi sijakuuliza kama unanitaka, mimi nimekuuliza kama uko na bibi.
Umekuja kununua tisa na ulikuja kuniuliza kama niko na bibi.
Nanunua na nakuuliza kama uko na bibi zote.
Nimesema sina bibi na sikutaki.
Mimi sikutaki, lakini
Sina bibi na sikutaki.
Sawa, mali safi umecheki, nishatuma.
Wewe nitakublock. Umetuma?
Ya, nimetuma.
Uni. Ulisema unatuma pesa ngapi?
Nimetuma ya moja
Tatu moja. Haya sawa. Uko wapi?
hapo Flo, Flo, Flo. Jina tu ni Flo. Niko Germany but ndakwambia venye ya
Nimeona ndio nasema hiyo t-shirt yako utanipigia venye nitakutumia sawa?
nitakwambia venye venye nataka.
Asante. Mimi napenda watu kama wewe.
Mm.
Ah, ah, sawa sawa. Nilikwambia huyu amekuja kunitaka, mimi siwataki. Ngoja nikwambie. Mimi TikTok account yangu ni violence, business na kusengenya mtu. Sitafuti bibi. Mnasikia? Sitafuti bibi. Siku nitatafuta bibi nitawaambia. Lakini sasa sitafuti bibi. Msikie clear. Alafu hii tabia yenu ya kudate watu wa nje kumasturbate. Wao wanaume wa nje wanawestia time wa Kenya. Kazi yenu kwa masturbate kila siku. Depression inamshinda, inamuua huko. Wanaume wa Kenya, wademu wa Kenya, hao wanaume at least hao wasichana tafadhali mna wanakuanga sira. Wanaume wanawake wako outside side outside the country. Nani anataka kusupport my business by the way? Nani support my business? Kama unataka kusupport my business na uko guest, please beba mkono juu. Nancy Maina. Napendaga hawa watu wanaita Maina.
Mali safi, niko na question, niko na swali.
Napenda watu wanaita Maina Njoki. Ehe.
Mali safi, niko na swali.
Aha.
Kuna mtu around saa zile penye una work. Kuna watu wenye huwa wanabeka hapo hivi, wenye wanabeka wanaomba pesa ama nini. Kuna mmoja unamjua?
Aha. Ya, nani ako na hiyo eko? Please Maina. Maina.
Serious. Naweza na kifo, yani hawaniamini nikiwa so wamekaanga.
Maina. Olundume. Niambie Flo.
Ya, nilikuwa nasema kaa kuna mtu namjua around hapo hivi, watu the needy, huwa wanaomba pesa hapo hivi nje nini nini. Tafuta mmoja wao alafu utampatia hiyo t-shirt, sawa?
Wow, thank you, thank you, thank you. Nitachukua nitawapea anyone anywhere nikikutana nayo, si ndio? In Nairobi.
Yeah, mwenye roho yako tu itamtouch kumpatia, you just give them.
Aya, nitampea walai, nitawapea alafu nichukue video nikutumie walai.
Yeah, yeah.
Nitampea hata nitapost.
Mhm, mhm, mhm,
Thank you girl. Nitampea by the way, mimi mtu straightforward. Utaona nikifo post guys. Eh, sasa mwenyewe napenda watu kama hao.
mhm.
Ni mtu tu anataka kunisupport. Najua uko mbali Flo. Ni mtu anataka kunisupport.
Mhm.
Wacha niwaambie kitu moja. Wivu na roho mbaya. Unashangaa mbona mimi Mungu anibariki. Kama uko na wivu na uko na roho mbaya, Kalenye na kutumia guest request na upokei. Kalichi na kutumia guest request upokei. Kuja kwa guest useme. So mimi nasema hivi. Mimi kuna msana tulikuwa tunafanya nao kazi, Mungu abariki because alikuwa na roho chafu. Mimi nakwambia wewe mtu anashangaa mbona Mungu anibariki. Na mtu ana roho chafu kama roho ya paka. Binadamu ana roho chafu. Siku hizi wanaume wako na wivu. Wanaume wako na wivu kama wanawake. Nini sumbua na wanaume siku hizi? Wanaume siku hizi wana wivu. Hey, wanaume wako na wivu. Sio wote, lakini majority ya wanaume siku hizi wanaume wako na wivu. Haya. Yaani kuna mtu.